Nipo tayari hata kwenda kwa mganga mwingine ikiwa huyu atashindwa.
Kwenda kwa mganga mwingine ni kupoteza muda na fedha tu. Hakuna mganga pekee isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Acha kujidanganya. Hao wanaojidai kuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu hawana lolote katika maisha yao. Kila siku wana dhiki moja kwa mbili, mashehe wamechoka na vikotikoti vyao kuuza alkasus. Lakini mtu ukienda kwa mganga, moyo unapata amani na furaha, unafanikiwa. Huwezi kabisa kumkuta mtu anayekwenda kwa mganga analia na dhiki. Hakuna dhiki kule, kule ni furaha, furaha, furaha.
Kwa hiyo umeamua kuendesha maisha yako kwa kumtegemea binadamu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo, kwa sababu kwa mganga hakuna matatizo wala hakuna dhiki. Kwa mganga ni amani tu.
Sawa, ila hiyo furaha inakuwa ni ya muda mchache tu, lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu unakuwa na furaha na amani ya muda mrefu.
Wewe endelea, endelea hivyo hivyo na kumtegemea huyo Mungu wako, lakini mimi niache huku huku kwa waganga kwenye amani na furaha na raha. Siwaachi ng'o. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo.
Sasa umeamini kwamba nyumba hii ina mauzauza?
Nimeamini itabidi niende kwa mganga
Kufanya nini?
kwenda kutafuta fumbuzi la tatizo hili.
Ufumbuzi haupatikani kwa mwanadamu mwenzako. Ufumbuzi unapatikana kwa Mungu.
Haiwezekani.
Kivipi?
Baadhi ya watu wanaojidai kumtegemea Mungu ndo wanateswa na majini na wachawi, na wengine wana nuksi, wanashindwa kupata hata mlo wa siku moja.
Hawana imani ya kweli kwa Mungu, ndio maana wanataabika na kuteseka. Wengi wanaingia misikitini kwa sababu ya mazoea, mioyo yao haina imani.
Sijakukataza kuamini unachokiamini, na mimi nitaamini kile ninachokiamini.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kwa mganga, na wewe kama unataka twende.
Siwezi kwenda. Mganga wangu mimi ni Mungu.